Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2022, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako dukuzi ili tutazame kwa pamoja namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali uwasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunazo dukuzi kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni Mbowe na timu yake ana kwa ana na Samia Ikulu, kumekucha, Chadema watinga na hoja za katiba mpya, tume huru sakata la wabunge 19. Huu ni mwendelezo wa utekelezaji wa ahadi za Rais Samia kufanya siasa safi. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mabadiliko sheria ya habari ya nukia, habari katika ukurasa wa 3. Wanahisa wa CRDB kuvuna gawio nono, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti Mwananchi ni wakulima kicheko, bei ya pamba sasa ni shilingi 1560. Habari katika ukurasa wa 3. Chanzo cha moto wa IFM bado utata, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Dr. Mpango asisitiza wabunifu kusaidiwa, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika utapeli wa mapenzi watesa wanawake, habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5, ikisema wanawake wenye uwezo wa kifedha ni miongoni mwa waathirika wakubwa wanaojikuta kwenye mapenzi ya kitapeli kutoka kwa vijana ambao wengi wao huishia kupigwa picha za faragha na baadaye kulazimishwa kutoa fedha ili wasisasambuliwe mitandaoni. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ngono ya mdomo, kichaka cha VVU. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge wa charuka ukomo matumizi ya vifurushi vya intaneti, habari ni katika ukurasa wa 2. Waziri agoma kutoa msamaha wa kodi kwa gari la kifahari Zenji, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele Jumamosi ya leo limeandika silaha ataka mfumo mmoja kielektroniki, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Simba yapangua kikosi cha Yanga, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Habari Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nape tunasongesha uchumi kidijiti. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2. Mambo mbalimbali yaliyoguswa ni sekta ya habari, ukuaji wake 2020 ni asilimia 8.4, watumiaji wa intaneti, mawasiliano, laini zilizosajiliwa, takwimu zote zinapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika sekta ya mawasiliano ya paa awamu ya 6, habari katika ukurasa wa 3. Serikali ya saka dola bilioni 30 kuboresha machinga, habari ni katika ukurasa wa 4. Sheria ya habari mbioni kuwasilishwa bungeni, habari katika ukurasa wa 4. Dati yaomba kupandisha nauli mwendo kasi, habari ni katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi afagilia eneo huru la biashara Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali yatangaza bei elekezi ununuzi wa pamba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Daima mikononi mwangu, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkutano wa Samia na Chadema, siri nzito, habari katika ukurasa wa 4. Nape bajeti ya kidigitali, habari ni katika ukurasa wa 3. Jaji amvaa DPP, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Tahiliso wadai katiba ya Warioba, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Tanzania Daima limeandika nauli mwendo kasi kujadiliwa, habari katika ukurasa wa pili. TAMISEMI kinara rushwa, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Tanzania Daima, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni kamati kuu ACT kujadili maridhiano, habari katika ukurasa wa 3. Ajali MV Bukoba haitasahaulika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huko katika michezo, gazeti Tanzania Daima likiandika Simba Yanga kitanzini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika uchumi wa kidigitali wanukia Tanzania. Nape aliomba bunge limuidhinishie bilioni 282 kufanikisha uwekezaji, wakaribishwa kufanya majaribio mfumo wa kasi zaidi wa 5G. Sekta ya mawasiliano nchini yakuwa kwa asilimia 8.4. Idadi ya vyombo vya habari nayo yaongezeka kwa kasi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari limeandika Majaliwa, tumepunguza tozo bandari Tanga Mtwara asilimia 30. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. TRA yatoa elimu ya kodi kwa wachimbaji Merelani. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni kishindo ziara ya Rais Samia mkoani Tabora, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM yatajwa kuwa turufu yake ya ushindi mwaka 2025. Wananchi wanasiasa wafunguka kuhusu upelekaji miradi mikubwa ya maendeleo. RC Balozi Dr. Batilda asema Rais Samia amekuwa mkombozi wa wananchi mkoani humo. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika mapinduzi makubwa sekta ya habari nchini, habari katika ukurasa wa 3. NMB yafungua dirisha ufadhili wanafunzi, habari ni katika ukurasa wa 16. Msomi wa shahada afungia vyeti kabatini na kushika spana, habari ni katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili, huku gazeti Uhuru likiandika usiyojua kuhusu katibu mkuu kiongozi Zanzibar, habari ni katika ukurasa wa 19. Hotuba ya waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, habari ni katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 15 wa gazeti Uhuru kweli daima. Gazeti Uhuru siku ya Jumamosi ikiwa ni toleo maalum kwa ajili ya wanawake, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia Chadema kikao kizito Ikulu, ni mkakati ya kusuka maridhiano, wawili kuingia kikosi kazi. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Gazeti hili likipambwa na picha ya Rais Samia Suluhu Hassan, Freeman Mbowe, John Mnyika na Abraham Kinana. Lakini pia gazeti hili limeandika katiba mpya pasua kichwa, maoni ya Profesa Asad, Fatuma Karume, ulimwengu yakiweka njia panda kikosi kazi. Habari katika ukurasa wa pili. Nape yatangaza uchumi wa kidigitali, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika Rais Samia aibua hisia kali kupanda mishahara, habari katika ukurasa wa pili. Waziri wa fedha atia mguu sakata la ufisadi, habari ni katika ukurasa wa 3. Sakata la kukwepa kodi kampuni Turkis Mifuko limechukua sura mpya baada ya waziri wa fedha na mipango Saada Mkuya. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema katika michezo lenyewe limeandika John Bocco, Erasto Nyoni au Taifa Stars, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi leo ni Dr. Mwinyi aipongeza AfCFTA, aikaribisha kusaidia uchumi wa buluu, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika waumini tuzidisheni dua kuiombea nchi yetu, habari ni katika ukurasa wa pili. Kituo cha mafuta kilichoshindwa kutumia VFMS cha twangwa faini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Soranga aziagiza taasisi ziondoe urasimu kwa wawekezaji. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tutaviimarisha vyombo vya habari, waziri Tabia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika waziri asisitiza matumizi mazuri rasilimali za habari. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wanajeshi 1730 wa Ukraine wajisalimisha, ujenzi wa minara kupunguza changamoto ya mawasiliano. Habari ni katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango ahimiza matumizi bidhaa za Watanzania. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni andaeni suti, Mayele ya tetema, Makambo awajaza. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mchezo unaofuata ni Biashara vs Yanga, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara utakaopigwa Jumatatu saa 10 kamili jioni uwanja wa CCM Kirumba. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga 4 Mbeya Kwanza 0. Lakini pia gazeti hili likiandika msimamo wa timu 4 za juu, pia timu 4 zinazopambana zisishuke daraja. Yanga ikiongoza na alama 63, Mbeya Kwanza ikiwa ya mwisho na alama 21. Ukipata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti utasoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba inaanza na star huyu ni mfungaji bora Uganda. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Geita vs Simba ligi kuu bara ni Jumapili Mei 22 saa 10 kamili jioni Kirumba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Simba bingwa, habari katika ukurasa wa pili. Mechi za Jumapili, hapa zipo mechi mbalimbali za EPL Jumapili. Lakini pia gazeti hili limeandika leo Jumamosi, Mtibwa vs Azam FC saa 10 kamili jioni TPL. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Champion Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, wapeni Yanga kombe lao, Mayele karudi levo zake, yabaki mbili tu kuwa bingwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion likiandika Yanga 4 Mbeya Kwanza 0, huku gazeti hili likipambwa na picha za matukio mbalimbali. Mchezo kati ya Yanga dhidi ya Mbeya Kwanza, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo jana. Wameamua beki wa kazi mlangoni Simba anakipiga kwa Waarabu, mtaalamu wa mipira ya juu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia gazeti Champion limeandika kisa Simba, Nabi apangua kikosi Yanga Sports Club, Inonga apewa jukumu la kutembea na Mpole. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huyo hapa aliyemkosesha Simba Adebayo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele Jumamosi leo limeandika kocha Pablo aipiga biti Yanga ASFC, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumamosi ya leo. Na gazeti Champion linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.